Merry Christmas mahali popote ulipo mtazamaji, uko pwani, uko bara, uko ushago, uko wapi? Merry Merry Christmas kutoka hapa katika meza yetu ya Dunia Wiki Hii.
Bila shaka na Merry Christmas kwako pia, Beatrice.
Asante, Merry Christmas mwenzangu.
Karibu sana mtazamaji katika kipindi Dunia Wiki Hii. Mengi sana ambayo tumekuandalia katika kipindi juma hili, ikiwa ndo kipindi cha mwisho kabisa mwaka huu, Beatrice.
Na bila shaka mwaka 2021 umekuwa na matukio mengi. Kwenye kipindi chetu wiki ijayo, mtazamaji, tutakuwa tukikuletea dunia mwaka huu, kwani tutakuwa tumekukusanyia matukio yote ya mwaka 2021 kwenye makala hayo yetu ya mwisho ya mwanzo kabisa mwaka 2022, lakini sasa tunazungumzia makala ya mwisho ya mwaka 2021 hapa.
21. Na kwa ushirikiano wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Katika makala ya juma hili, Beatrice,
Tumekuandalia mengi mtazamaji, ikiwemo taarifa kuhusiana na kiwango cha maambukizi ya virusi vya korona aina ya Omicron ambacho kimeendelea kuongezeka huku nchi nyingi zikinakili ongezeko la visa vya aina hiyo.
hali kadhalika nchi nyingi tu zimeimarisha kampeni za utoaji chanjo huku baadhi zikitekeleza hatua kali za kudhibiti msambao wa COVID-19 wakati wa sikukuu.
Kando na taarifa hiyo mtazamaji, ulimwengu washerehekea sikukuu ya Krismasi hivi leo huku idadi ya visa vya maambukizi ya COVID-19 ikiongezeka na hivyo kuzifanya nchi nyingi kudhibiti shughuli.
Tutakujuza pia kuhusiana na kongamano la tatu la Uturuki na bara Afrika ambalo laamua kuimarisha ushirikiano katika sekta mbalimbali.
Hayo na mengineyo mtazamaji ni kwenye kipindi cha leo ambacho kinatukia siku ya Krismasi. Karibu. Karibu sasa kwenye makala leo mtazamaji, mimi nafahamika kama Beatrice Gatonye Ngetich.
Karibu sana mtazamaji, mimi ni Isaac Lemoka.
Na mtazamaji, tunaanza na taarifa kuhusiana na Krismasi ambapo Wakristo kote duniani hivi leo wanasherehekea sikukuu ya Krismasi inayoadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo huko Bethlehem, huku sherehe hizo zikiathirika kutokana na janga la COVID-19 kwa mwaka wa pili mfululizo.
Ibada za makanisani ziliandaliwa kote nchini ingawa ni kwa kuzingatia kanuni za kuzuia kusambaa kwa COVID-19. Na katika kituo cha Piraeus ambacho ni bandari kubwa zaidi nchini Ugiriki, watu 1,000 wa kila umri walikusanyika wakiwa wamevalia mavazi ya Santa Claus na kushiriki kwenye mbio za mwaka huu za Santa Piros. Naibu meya wa Piraeus Isufa Vurakiza, anayesimamia pia michezo, utamaduni na vijana, alisema hiyo ni mara ya pili ambapo hafla hiyo iliandaliwa na manispaa ya Piraeus. Na chama kimoja kinachosaidia familia na watu wanaokabiliwa na matatizo kote nchini Lebanon kilianzisha soko la kila mwaka la Krismasi katika jiji kuu la nchi hiyo Beirut. Pesa zote zinazokusanywa kwenye hafla hiyo zitasaidia familia maskini kuimarisha biashara ndogo ndogo na kurejesha majengo ya turathi na maeneo yaliyoharibiwa kwenye milipuko iliyotokea bandarini jijini Beirut mwaka uliopita. Na Lebanon ilianzisha sherehe za Krismasi jijini Beirut ili kuleta matumaini katika nchi hiyo inayokumbwa na mizozo. Wafanyabiashara walielezea matumaini kwamba watanufaika kutokana na msimu huu wa sikukuu licha ya changamoto zinazokumba nchi hiyo. Awali nchi hiyo ilikuwa ikivutia maelfu ya wageni wakati wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, lakini kutokana na COVID-19 na kusambaratika kwa uchumi, watalii wamekoma kuzuru nchi hiyo.
Mtazamaji, huku Wakristo wakizidi kuendelea kusherehekea siku ya Krismasi, sasa baadhi ya nchi zimeendelea kunakili ongezeko la visa vya maambukizi ya COVID-19 hasa kutokana na kusambaa kwa haraka kwa aina mpya ya virusi hivyo vya Omicron.
Nchini Ireland, visa vya maambukizi kwa siku viliongezeka zaidi ya maradufu kutokana na kusambaa haraka kwa aina hiyo ya Omicron, kwa mujibu wa Wizara ya Afya. Hii ni idadi kubwa zaidi kuwahi kunakiliwa kwa siku moja tangu janga hilo lilipozuka nchini humo mwezi Februari mwaka 2020. Na Misri ilithibitisha visa vitatu vya kwanza vya maambukizi ya Omicron, huku zaidi ya visa 373,000 vya maambukizi ya korona na zaidi ya vifo 21,000 vikiwa vimethibitishwa nchini humo na zaidi ya watu 311,000 wakipona. Na kiwango cha maambukizi nchini Hispania kimefikia cha juu zaidi, hasa kutokana na aina hiyo ya Omicron, huku zaidi ya visa 33,000 zikiripotiwa kwa siku moja, hii ikiwa idadi ya juu zaidi kuripotiwa kwa siku moja tangu mwezi Julai na kufikisha zaidi ya milioni 5.4 ya visa vya maambukizi.
Na timu ya soka ya Real Madrid iliripoti visa 5 zaidi vya maambukizi wakiwemo wachezaji 4 na kocha mmoja msaidizi. Canada ilinakili ongezeko la visa vya maambukizi katika siku moja na kufikisha zaidi ya vifo 30,000 hasa kutokana na kusambaa kwa aina mpya ya Omicron nchini humo. Na idadi ya visa vya maambukizi ya Omicron nchini India imepitia zaidi ya 200 huku nchi hiyo ikiimarisha uchunguzi na upimaji wa wasafiri wote wa kimataifa hasa kutoka nchi zinazokabiliwa na hatari zaidi ya maambukizi ya aina hiyo mpya inayoenea kwa haraka. Hata hivyo, licha ya changamoto zinazotokana na janga hilo, hasa kufuatia kuzuka kwa aina mpya ya virusi hivyo, kungali na matumaini kwamba litakomeshwa. Mbali na chanjo dhidi ya ugonjwa huo, tiba pia zinatayarishwa. Maafisa wataalam wa afya kote duniani wanaihimiza jamii ya kimataifa kuimarisha umoja na ushirikiano katika vita dhidi ya janga hilo. Khalid Abdullahi, Dunia Wiki Hii.
Nchi na maeneo mbalimbali yameendeleza juhudi za utoaji chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Tazama.
Tume ya Ulaya iliidhinisha uuzaji wa chanjo ya Nuvaxovid iliyotayarishwa na kampuni ya Novavax ambayo ni ya tano kuidhinisha katika Muungano wa Ulaya baada ya shirika la bara Ulaya kuhusu dawa kuthibitisha usalama, ufaafu na ubora wake. Tume hiyo ilitia saini mkataba na kampuni ya Novavax wa kuwasilisha dozi milioni 100 za chanjo kwa Muungano wa Ulaya mapema mwaka ujao. Na washauri wa kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa nchini Marekani walipendekeza chanjo za Pfizer, BioNTech na Moderna zilizounganishwa na ile ya Johnson and Johnson kutokana na uwezekano wa damu kuganda. Jumla ya visa 54 vya kuganda kwa damu viliripotiwa baina ya mwezi Machi na Agosti nchini Marekani kati ya dozi milioni 14.1 za chanjo ya Johnson and Johnson zilizotolewa kwa mujibu wa takwimu zilizowasilishwa na kamati hiyo ya ushauri kuhusu utoaji chanjo. Na dozi milioni 1 za chanjo ya kampuni ya Kichina ya Sinopharm zilitolewa na serikali ya China ziliwasilishwa nchini Cameroon. Awali China ilikuwa imetoa mchango wa dozi 200,000 za chanjo ya Sinopharm kwa Cameroon, na New Zealand imepiga hatua ya kuwapa asilimia 90 ya raia wake chanjo kamili na hivyo kuwezesha kurejelewa kwa shughuli za kawaida. Na Italia ilianza kuwapa chanjo watoto wa umri wa miaka 5 hadi 11, ambapo tayari nchi hiyo imewapa chanjo zaidi ya asilimia 85 ya watoto wa umri wa zaidi ya miaka 12. Zaidi ya watu milioni 46 walio na umri wa zaidi ya miaka 12 wamepata chanjo kamili nchini humo. Na Zimbabwe ilipokea chanjo za Kichina za Sinovac zilizotolewa na China ili kuimarisha kampeni ya utoaji chanjo nchini humo. Zaidi ya watu milioni 4 kati ya watu milioni 15 nchini Zimbabwe wamepata takriban dozi moja ya chanjo, huku takriban milioni 3 wakipokea dozi zote mbili kwa mujibu wa Wizara ya Afya. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Zainab Said.
Baadhi ya nchi duniani zimeanza kurejesha vikwazo vya kuzuia msambao wa COVID-19 kufuatia ongezeko la visa vya maambukizi kutokana na aina mpya ya virusi hivyo ya Omicron.
Serikali ya Ireland ilitangaza hatua za kuzuia kusambaa kwa aina hiyo mpya wakati wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya zitakazotekelezwa hadi tarehe 30 mwezi ujao. Hatua hizo ni pamoja na kufungwa kwa mikahawa na baa mwendo wa saa 2 usiku, huku watu 100 pekee wakiruhusiwa kuhudhuria harusi miongoni mwa hatua nyingine. Na sherehe za mwaka mpya nchini Malaysia zimepigwa marufuku kutokana na wasiwasi kuhusu aina hiyo mpya ya Omicron, kwa mujibu wa Wizara ya Afya, kufuatia kuthibitishwa kwa visa vya maambukizi ya aina hiyo. Wasafiri kutoka Uingereza watahitajika kupimwa ugonjwa huo wanapokuwa karantini. Kadhalika, nchi kadhaa zimeorodheshwa kuwa zinazokumbwa na hatari zaidi zikiwemo Uingereza, Marekani, Australia, Ufaransa, Nigeria na nyinginezo. Na Uswizi ilitangaza kanuni kali zaidi za kudhibiti msambao wa virusi hivyo, ambapo ni watu waliopata chanjo pekee watakaoruhusiwa kwenye mikahawa, maeneo ya michezo na burudani. Ni sharti pia barakoa zivaliwe, huku watu wakitakiwa warejelee kufanyia kazi nyumbani, huku watu 10 pekee wakiruhusiwa kwenye mikusanyiko ya kibinafsi. Na serikali ya Italia iliidhinisha agizo la kuruhusu kuongezwa kwa muda wa utekelezaji sheria ya hali ya dharura kuhusiana na janga la virusi vya korona kwa miezi 3 zaidi hadi tarehe 31 mwezi Machi mwaka ujao. Vilevile, watu watahitajika kuwa na cheti cha kuthibitisha kwamba wamechanjwa ili kuingia kwenye baadhi ya maeneo ya umma.
Na Wizara ya Afya ya Israel ilisema imeamua kupiga marufuku usafiri kwenye nchi 7 zikiwemo Uhispania, Norway, Muungano wa Milki za Kiarabu na Finland miongoni mwa nyingine ili kuzuia kusambaa kwa aina mpya ya Omicron. Anna Kwamboka, Dunia Wiki Hii.
Tuelekee nchini Kongo ambapo nchi hiyo ilitangaza rasmi kwamba chamko la hivi punde la Ebola ambalo lilikuwa la pili la katika mwaka 2021 limethibitiwa kikamilifu.
Waziri wa afya nchini humo Jean Jacques Mbungani alisema kuwa mnamo tarehe 16 mwezi huu, baada ya uchunguzi wa kina uliotekelezwa kwa siku 42 bila visa vyovyote vipya kuthibitishwa na kulingana na kanuni za shirika la WHO, alitangaza kwamba chamko la 13 la virusi vya Ebola katika jimbo la Kivu Kaskazini lilidumu kwa miezi miwili na siku 9 limedhibitiwa kikamilifu. Kwa jumla visa 11 na vifo 6 viliripotiwa kwenye chamko la hivi punde. Alisema kuwa kutokana na ujuzi wa maafisa wa afya nchini humo pamoja na washirika wao wa kiafya, chamko hilo lilidhibitiwa katika muda wa takriban miezi miwili tangu lilipotangazwa. Shirika la WHO lilisema kuwa zaidi ya watu 1800 wamepata chanjo kwenye kampeni iliyoanzishwa siku 5 baada ya kisa cha kwanza kuripotiwa. Chanjo iliyoidhinishwa hivi majuzi ya Ervebo dhidi ya ugonjwa huo ilitumiwa mara ya kwanza wakati wa chamko hilo nchini humo. Hata hivyo, visa vya utovu wa usalama kwenye baadhi ya sehemu za Beni ambako kisa cha kwanza kiliripotiwa vilitatiza juhudi za kukabiliana na chamko hilo kwenye baadhi ya maeneo, huku wahudumu wa afya na maafisa wengine wakishindwa kufika kwenye maeneo yasiyo salama kuchunguza watu wanaokabiliwa na hatari ya kuambukizwa au hata kutoa chanjo, kwa mujibu wa shirika la WHO. Ingawa chamko hilo limedhibitiwa kikamilifu, maafisa wa afya nchini humo wanaendeleza uchunguzi na wako tayari kuchukua hatua za haraka iwapo visa vipya vitaripotiwa. Timothy Kipnusu, Dunia Wiki Hii.
Na viongozi wa Uturuki na nchi za Kiafrika walikubaliana kuimarisha ushirikiano katika masuala mbalimbali yakiwemo juhudi za kuleta amani na usalama na hali kadhalika kuimarisha uwekezaji katika muundo msingi katika bara hili la Afrika.
Kongamano la tatu kuhusu ushirikiano baina ya Uturuki na bara Afrika lililoandaliwa jijini Istanbul lilikamilika kwa kupitishwa kwa mpango wa miaka 5 ijayo. Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki alisema kuwa wanaunga mkono juhudi za kuimarisha biashara baina ya nchi za Kiafrika na kwamba Uturuki iko tayari kusaidia mataifa ya Kiafrika kukabiliana na ugaidi na uhalifu na pia kuimarisha ushirikiano katika kuangamiza umaskini barani humu. Akihutubia kongamano hilo, Felix Tshisekedi ambaye ni mwenyekiti wa Muungano wa Afrika na pia rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alisema kuwa bara hili linahitaji miradi kabambe hasa katika biashara, miundo msingi, ustawi wa kibiashara, uongozi na afya. Viongozi walioshiriki waliangazia pia umuhimu wa mapambano ya pamoja dhidi ya janga la COVID-19. Zaidi ya mawaziri 100 na marais wakuu 16 wa serikali kutoka barani Afrika walihudhuria kongamano hilo la siku tatu. Wakati huo huo, waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Uturuki alisema kuwa nchi hiyo inanuia kuimarisha ushirikiano baina yake na nchi za Kiafrika. Aliyasema hayo kwenye kongamano hilo lililoangazia huduma za afya, kilimo na elimu, ambapo mawaziri wa sekta hizo waliandaa mikutano mbalimbali wakati wa kongamano hilo. Khalid Abdullahi, Dunia Wiki Hii.
Yamkini watu 11 waliaga dunia kufuatia mvua kubwa iliyonyesha kaskazini ya Iraq. Kwingineko, zaidi ya watu 35,000 wamepoteza makaazi katika majimbo 7 na katika kijiji kuu ama jiji kuu la Malaysia, Kuala Lumpur.
Mvua hiyo kubwa nchini Iraq ilisababisha vifo vya watu 11 wakiwemo raia wawili wa Ufilipino na Uturuki katika jimbo la Erbil kwenye eneo linalojitawala la Kurdistan, kwa mujibu wa taarifa ya meya wa Erbil Nabaz Abdul Hamid. Aliongeza kusema kuwa mvua hiyo ilisababisha uharibifu mkubwa katika kitongoji cha Darato kusini ya nchi hiyo na mjini Koshtapa kusini ya Erbil. Meya wa Kushtapa Satar Omer aliambia shirika la Xinhua kwamba takriban nyumba 100 na magari 200 yaliharibiwa mjini humo. Idara ya utabiri wa hali ya anga huko Kurdistan ilisema kuwa mvua kubwa inatarajiwa kuendelea kunyesha huko Erbil. Mvua hiyo ilijiri wakati ambapo nchi hiyo ilikuwa imekumbwa na kiangazi. Na nchini Malaysia, Idara ya maslahi ya kijamii ilisema kuwa jimbo lililoathirika zaidi na lile la Pahang kwenye pwani ya mashariki ya Malaysia, ambapo takriban watu 20,000 walihamishwa vituo vya utoaji misaada kwa waathiriwa wa mafuriko. Waziri Mkuu Ismail Sabri Yaakob alitangaza kwamba kiasi cha dola milioni 23.7 zilitolewa kukarabati nyumba na miundo msingi ulioharibiwa kufuatia mafuriko kote nchini humo, pamoja na usaidizi wa kifedha kwa familia zilizoathirika. Alisema kuwa atahakikisha vituo vya kuwahifadhi waathiriwa vina vifaa vya kutosha vya kimsingi vikiwemo barakoa, chakula na vifaa vingine muhimu. Vilevile alisema maafisa wa matibabu watapelekwa kwenye vituo hivyo kuwahudumia watu waliopoteza makazi na kuchunguza ugonjwa wa COVID-19 ili kuzuia maambukizi.
Naam, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliyezuru Lebanon alihimiza jamii ya kimataifa kuimarisha usaidizi wake kwa nchi hiyo, kwa mujibu wa taarifa ya vyombo vya habari nchini humo.
Guterres alikuwa akihutubia mkutano wa pamoja na wanahabari baina yake na Rais Michel Aoun wa Lebanon katika ikulu ya Baabda. Guterres alihimiza nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kutekeleza majukumu yao kikamilifu kwa kuongeza ufadhili kwa Lebanon. Alitoa wito kwa wanasiasa nchini Lebanon kutatua mzozo ulioko wa kiuchumi na kuepusha kusambaratika kwa taasisi. Guterres alikariri kwamba Umoja wa Mataifa utaendelea kuisaidia Lebanon na kwamba pia jamii ya kimataifa itaendelea kusaidia jeshi la nchi hiyo na taasisi nyingine za kijeshi. Rais Michel Aoun alikariri haja ya kutafuta suluhu ya kurejea kwa wakimbizi wa Syria nchini kwao, akisema wao ni mzigo mkubwa kwa Lebanon ambayo tayari inakumbwa na changamoto nyingi. Guterres pia alikutana na maafisa wawakilishi wa mashirika ya kijamii nchini humo, vikosi vya Umoja wa Mataifa kusini mwa nchi hiyo, na akazuru bandari ya Beirut iliyokumbwa na milipuko miwili mwaka uliopita ambapo zaidi ya watu 200 walipoteza maisha na wengine zaidi ya 6,000 kujeruhiwa.
Naam, hiyo ni awamu ya kwanza ya makala ya leo ya Dunia Wiki Hii, ambapo bila shaka tuelekea kwenye mapumziko sasa.
Wewe usiende mbali mtazamaji, chukua sharubati yako, chapati yako hapo, manake ni Christmas. Alafu tegea Dunia Wiki Hii inarejea na taarifa lukuki kutoka kila pembe kote ulimwenguni. Karibu tena katika makala ya Dunia Wiki Hii, siku hii ya Krismasi.
Bila shaka na tunaendelea kukutakia Merry Christmas mtazamaji kutoka meza hii ya Dunia Wiki Hii. Endelea kujibamba kabisa. Sherehe hii muhimu sana katika kalenda ya Wakristo. Karibu kwenye makala ya pili ya Dunia Wiki Hii. Zaidi ya watu 370 waliaga dunia huku wengine kadhaa wakitoweka baada ya kimbunga kwa jina Rai kutokea huko Ufilipino, kwa mujibu wa ripoti ya polisi.
Ripoti hiyo ilisema kuwa vifo vilivyosababishwa na kimbunga hicho cha 15 na kilichosababisha uharibifu mkubwa zaidi katika nchi hiyo kusini mashariki ya bara Asia kilitokea kwenye eneo la katikati ya Visayas Nai Karak kaskazini mashariki mwa kisiwa cha Mindanao. Baraza la Kitaifa la Kukabiliana na Majanga nchini humo liliripoti vifo 58 huku watu kadhaa wakitoweka. Bohol, mojawapo ya maeneo yaliyoathirika zaidi katikati ya Filipino na kimbunga hicho kwa jina Rai, kilithibitisha vifo 94 kwa mujibu wa gavana wa Bohol Arthur Yap, huku watu kadhaa wakitoweka. Shirika la kukabiliana na majanga nchini humo lilisema kuwa kimbunga hicho kiliathiri takriban watu milioni 1 huku zaidi ya wakazi 454,000 huku zaidi ya wakazi 444,000 wakipoteza makazi. Lilisema kuwa lilikadiria kwamba kimbunga hicho kilisababisha hasara ya zaidi ya dola milioni 2.4 za Kimarekani katika kilimo na hasara ya dola milioni 4.5 za Kimarekani kwa miundo msingi. Kimbunga hicho kilikumba kisiwa cha Siargao kwenye pwani ya mashariki katika kisiwa cha Mindanao kusini ya Ufilipino. Kimbunga hicho kilikumba nchi hiyo kwa siku 3 na kusababisha mafuriko na maporomoko ya ardhi na uharibifu mkubwa katika maeneo ya kati na kusini, yakiwemo baadhi ya maeneo kwenye kisiwa kikuu cha Luzon. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Zainab Said.
Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya aliwahimiza wadau wa sekta ya uhifadhi wa wanyamapori wakiongozwa na Wizara ya Utalii na Wanyamapori na Shirika la Huduma kwa Wanyamapori nchini KWS kuanzisha mifumo ya kiubunifu ya kuhifadhi rasilimali za wanyama na mimea katika taifa la Kenya.
Kenyatta alisema kuwa mifumo hiyo mipya ni sharti iambatane na hali zinazobadilika za kijamii na kiuchumi na kimazingira kama vile mabadiliko ya hali ya anga na ongezeko kubwa la idadi ya watu. Kenyatta aliyasema hayo wakati wa sherehe za kuadhimisha miaka 75 tangu kuanzishwa kwa mbuga ya kitaifa ya Nairobi. Alisema kuwa Kenya inafaa kutafuta mbinu bunifu za kuleta usawa katika maazimio ya kijamii na kiuchumi na ajenda ya nchi hii ya uhifadhi wa wanyamapori. Wakati huo huo, alikariri kujitolea kwa serikali kuhifadhi turathi ya wanyamapori humu nchini. Alisema kuwa Kenya imeazimia kukomesha uwindaji haramu, akisema kuwa baina ya mwaka 2020 na mwaka huu idadi ya visa vinavyohusisha wanyama wanaokabiliwa na hatari ya kuangamia kama vile ndovu na vifaru imepungua pakubwa. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Naam, soko la China linaiwezesha Ghana kuimarisha mauzo yake ya zao kuu la kibiashara la kakao, huku uhusiano baina ya nchi hizo mbili ukiimarika, kwa mujibu wa taarifa ya mfanyabiashara mmoja kwa shirika la Xinhua.
There are opportunities to work in cocoa trade or cocoa bean trade. There's opportunities to work in finished product. There are financing opportunities.
Afisa mkuu wa shughuli katika kiwanda cha utayarishaji kakao cha Niche nchini Ghana, Nathaniel Durant, alisema kuwa zao la kakao pamoja na bidhaa zake zitawasilishwa kwenye soko la China ili kuiletea nchi hiyo pamoja na wakulima wake mapato bora zaidi. Durant alisema kuwa ni sharti wadau wa sekta hiyo wajifunze mahitaji ya soko la China kuhusiana na zao hilo ili kuwavutia wateja. Alisema ni muhimu kufahamu mahitaji ya bidhaa hiyo miongoni mwa raia wa China ili kuwezesha kupatikana kwa soko la bidhaa zinazotengenezwa kwa kakao kutoka Ghana. Hata hivyo, alionya kwamba licha ya fursa nchini China, Ghana haifai tu kuzalisha na kuuza bidhaa hizo nchini China, ila inafaa kuimarisha thamani ya bidhaa hizo. Mbali na kuuza zao hilo nchini China, mfanyabiashara huyo alisema kuna fursa nyingine nyingi za ushirikiano baina ya nchi hizo mbili katika sekta ya kakao. Kilimo cha kakao ndiyo shughuli kuu kwa wakazi kwenye maeneo ya misitu katika maeneo 11 kati ya 16 nchini Ghana. Wakulima wa zao hilo walielezea furaha yao kwa kufahamu kwamba nchi nyingi ikiwemo China hufurahia chokoleti na bidhaa nyingine za kakao kutoka kwa zao hilo linalokuzwa na wao wenyewe. Timothy Kipnusu, Dunia Wiki Hii.
Yamkini watu 24 walithibitishwa kuaga dunia baada ya moto kuzuka kwenye kisiwa cha Osaka nchini Japan.
Moto huo ulizuka kwenye kliniki ya matibabu ambayo hutoa matibabu ya kiakili kwenye orofa ya 4 ya jengo hilo. Moto huo ulizimwa nusu saa baadaye. Maafisa wa polisi waliochunguza kisa hicho walisema huenda moto huo uliwashwa makusudi. Kulikuwa na ripoti kwamba mtu mmoja aliwasha moto kwenye jengo hilo katika wodi ya Kita kwenye jiji la Osaka magharibi mwa Japani. Maafisa wa polisi pia waliarifiwa kwamba moto huo ulikuwa umeanza kutoka kwa kitu kiowevu kilichotoka kwenye mfuko wa karatasi ulioletwa na mwanamume alionekana kuwa katika miaka yake ya 60. Ripoti ya mtu aliyeshuhudia kisa hicho inasema kuwa mshukiwa huyo aliweka mfumo huo karibu na meza ya mapokezi kwenye kliniki hiyo. Anna Kwamboka, Dunia Wiki Hii.
Tukiachana na taarifa hiyo, Cambodia ilizindua uwanja wa michezo wa kitaifa ambao ujenzi wake ulifadhiliwa na China kwenye kitongoji cha kaskazini ya jiji kuu Phnom Penh kwa msafara wa michezo, maonyesho ya mazoezi ya kung fu na ngoma za kitamaduni. Samahani.
Waziri Mkuu wa Cambodia Samdech Techo Hun Sen na balozi wa China nchini Cambodia Wang Wenshan waliongoza hafla hiyo iliyohudhuriwa na takriban watu 20,000. Akiongea kwenye sherehe hiyo, Hun Sen Aliyesema kuwa uwanja huo unaweza kukaliwa na watu 60,000 utakuwa eneo kuu la mashindano wakati Cambodia itakapoandaa mashindano ya eneo la kusini mashariki ya bara Asia kwa mara ya kwanza mwezi Mei mwaka 2023. Alishukuru China kwa kujenga uwanja huo, akisema ni hatua kubwa katika sekta ya michezo nchini humo. Uwanja huo ni mojawapo tu wa miradi mingi muhimu iliyofadhiliwa na China nchini Cambodia inayotokana na urafiki imara baina ya nchi hizo mbili. Mradi huo ulichukua muda wa miaka 4 kukamilishwa na shirika la ujenzi na uhandisi la Kichina kupitia ruzuku iliyotolewa na China. Uwanja huo ulio umbali wa kilomita 18 katika eneo la kaskazini ya jiji kuu wenye urefu wa mita 39.9 ulijengwa kwa umbo la meli inayosafiri. Waziri wa utalii Thong Khon, aliye pia rais wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki ya Cambodia, alisema uwanja huo una hoteli ya kifahari, maduka ya mavazi ya michezo na vifaa, mikahawa na vifaa vingine. Khon alisema kuwa watu wanaweza kuondolewa kwenye uwanja huo wa orofa 5 katika muda wa dakika 7 pekee iwapo kuna dharura. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo mtazamaji, ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Libya uliibua wasiwasi kuhusiana na kupelekwa kwa wanajeshi kwenye eneo la kusini ya jiji kuu Tripoli.
Ujumbe huo ulisema kuwa sintofahamu zozote kuhusiana na masuala yanayochipuza ya kisiasa au kijeshi zinafaa kusuluhishwa kupitia mashauriano, hasa wakati huu ambapo mchakato wa uchaguzi unaendelea nchini humo. Ulisema kuwa hatua hiyo itatatiza juhudi zinazoendelea za kudumisha udhabiti na kuleta usalama na hali ya kisiasa itakayohakikisha uchaguzi huru, wa haki, jumuishi na wa kuaminika. Mshauri maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu Libya, Stephanie Williams, alisema kuwa wanashauriana na wadau nchini Libya ili kuhakikisha mpito wenye amani baada ya uchaguzi. Uchaguzi huo ni sehemu ya mpango ulioidhinishwa na Baraza la Mashauriano ya Kisiasa nchini humo mwezi Februari kwa lengo la kuleta udhabiti nchini humo. Kwingineko, Rais Abdel Fattah al-Sisi wa Misri alishauriana kuhusu hali inayojiri nchini Libya na rais wa baraza la kirais wa Libya Mohamed Menfi. Kwenye mkutano huo uliofanyika jijini Cairo, Sisi alikariri kwamba Misri inaunga mikono kikamilifu hatua zozote zitakazoimarisha hali nchini Libya na kuhifadhi uhuru wa mipaka yake. Menfi naye alipongeza juhudi za Misri za kurejesha usalama na udhabiti nchini Libya na kuunganisha taasisi za kiserikali, hasa jeshi la nchi hiyo. Pande hizo mbili pia zilikubaliana kufuatilia mchakato na taratibu za kisiasa za kusimamia awamu ya mpito kwa njia itakayoleta udhabiti nchini Libya na kuunganisha taasisi zake na kuhakikisha raia wa nchi hiyo wanadhibiti kikamilifu shughuli zote za nchi hiyo.
Kufikia hapo mtazamaji, hatuna la ziada sasa ila kulikunja jamvi la kipindi hiki Dunia Wiki Hii.
Imekuwa ni furaha yetu siku zote tangia tuanze mwaka 2021 mpaka sasa tunatia kikomo katika kipindi Dunia Wiki Hii kwa ushirikiano wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, na kutakieni nyote Merry Christmas and a Happy New Year.
Merry Christmas, Merry Christmas na mwaka mpya wa 2022 wenye baraka zake Mwenyezi Mungu. Tukutane kwenye makala ya kwanza ya mwaka huo wiki ijayo, na kama tulivyosema tutakuwa tukikusanyia matukio ya mwaka 2021. Asante sana kwa muda wako mpenzi wetu mtazamaji, imekuwa fahari yetu sisi kukuletea makala ya Dunia Wiki Hii. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich na kutakia Jumamosi ya baraka, jivinjari kabisa.
Mimi ni Isaac Lemoka, tuonane mwakani.